Siku nyingine kwa klabu ya Yanga Afrika wakiwasili katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kurejea kuendelea maandalizi mengine kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Unamuona huyo ni Jezi Tukapel Boroko, Rite Makambo pamoja na Tuisila Kisinda.
Rais, karibu sana na poleni kwa matokeo ambayo mmeyapata.
Ngoja sana anasema. Namsikiza nani?
Sawa. Karibu sana na poleni kwa matokeo ambayo mmeyapata huko, lakini vipi experience ambayo mmeipata tofauti na kile ambacho mlikivuna msimu uliopita?
Eh?
Nini ambacho umekigundua hasa kwenye msimu huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo kuwa hapa tumerudi. Safari ilikuwa ndefu lakini safari salama. Tumerudi, tumetua mchana huu tukitokea Khartoum katika mchezo ambao ulikuwa ni Champions League, mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema, safari ilikuwa nzuri, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu kama Young Africans. Tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kwenda mchezo wa ugenini kwa ajili ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Matokeo hayajawa katika upande wetu ambao tulikuwa tunautaka. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa kuendelea kuiunga mkono timu yao. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji pamoja na technical bench kwa kujitoa 100% katika mchezo huo. Kwangu mimi wachezaji wetu walikuwa mashujaa jana. Mazingira yalikuwa ni magumu sana, especially away games, tena kwenye uwanja wa Al Hilal. Nafikiri tuliona some of the videos za mechi iliyopita dhidi ya St George, zile zilikuwa rasharasha. Jana ndo tulipata ile episode yenyewe sahihi. Environment ni very hostile, ina mazingira magumu sana. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu walijitoa 100%, performance yao ilikuwa ni ya hali ya juu. They were fighting for results, lakini kukubali kupokea goli la mapema lilifanya mazingira yawe magumu, lakini timu ilikuwa very stable na mwisho wa siku tumeweza kupoteza kwa goli moja na tumetoka kwenye hatua hiyo ya makundi kuelekea kwenye makundi ya Champions League. Tunarudi sasa tukiwa hatujatoka kabisa Afrika, tunaingia kwenye dirisha jingine la CAF Confederation ambalo na lenyewe pia litakuwa na draw yake nafikiri inafanyika kesho, na baada ya hapo nafikiri mechi mbili za nyumbani na ugenini ili kuruhusu kuingia group stage zitafanyika between tarehe 2 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao walitusupport katika hatua hii, lakini wapongeze wachezaji na technical bench na mashabiki wetu. Na mwisho kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumtakia pole afisa habari wetu Ali Kamwe ambaye kiukweli alikuwa na wakati mgumu sana kwenye safari hii. Alipata taarifa ya kifo cha mwanaye masaa dakika kadhaa tu baada ya kutua Ethiopia, tukiwa tuna connect kwenda Sudan, na taarifa ile kwa kweli ilimdemoralize sana, na sisi tulipokea kwa masikitiko makubwa. Na amekwenda safari yote hii na kurudi akiwa ana majonzi makubwa ya kuondokewa na mtoto wake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe uimara, na nichukue fursa hii kumwachia yeye sasa aendelee, atakuwa na details nyingi kwa ajili yenu. Asanteni sana.